Moja ya maneno ya Rayvanny aliyoyaongea wakati akiwa Insta Live na yanatafsiriwa vibaya na wadau au mashabiki. Haya ni moja ya maneno aliyoyaongea Rayvanny alipoulizwa kuhusu Harmonize na Diamond Platnumz, na haya ndiyo yalikuwa majibu ya Rayvanny wakati anaulizwa na wadau. Hebu msikilize, kisha na wewe utaandika komenti yako kuhusiana na hii kwa hiki alichoweza kukijibu Rayvanny kuhusiana na Diamond Platnumz hususani Harmonize. Ila kwa mimi nilivyokuwa nimemsikiliza Rayvanny, alidai kuwa Harmonize ni kama mdogo wake, ila Harmonize yani Rayvanny alidai Harmonize itabidi amuheshimu Rayvanny. Ya vitu kama hivyo. Pia usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hebu msikilize hapa Rayvanny alivyokuwa Insta Live alipokuwa akijibu maswali ya mashabiki zake. Hebu msikilize.
Ila uwe na heshima na Harmonize ili tukupende zaidi. Harmonize si mdogo wangu,mtoto mdogo, anatakiwa niheshimu kaka yake. Lakini mimi na yeye nani mkubwa? Yule bwana mdogo naye anachanganya mahesabu. Harmonize familia, Diamond familia, au sio bana? Mimi kila mtu familia yangu, so I'm that guy, talking to everyone. Kila mtu familia yangu, au sio bana? So that's not a problem. I got love for everybody. Lakini nishasema mimi sio msanii wa Tanzania. Yaani msimamo wangu ndo huo. Mimi sio msanii wa Tanzania. Mimi ni msanii wa dunia ninayetokea Tanzania. Let me make it clear. I'm not Tanzanian artist. I'm the global artist from Tanzania, period.